Na milele. Mimi najulikana kama journalist Twin Silas Moli ambaye ndio napeperusha hapo live, lakini watu wananijua kama Moto Junior. Mimi ni mtangazaji wa Imani Radio. Na Purity tulikuwa tunasoma pamoja na yeye, alikuwa rafiki yangu kabisa. Nimekaa naye desk moja kuanzia class 3 mpaka 7. Tumefanya mambo mengi pamoja, tumeidiana vitu mingi. Purity alikuwa mtoto mzuri sana, alikuwa mtunzi mzuri sana wa shairi. Nilikuwa nampenda sana, alikuwa mtu mwenye anashika kitu haraka ukimfunza. Alikuwa anapenda sana, mimi nilikuwa nikiwa shule nilikuwa nachoranga mapicha kama za manyumba nini. Alikuwa anapenda hizo picha na kuja natoa photocopy hapa kwa soko, tulikuwa tunakuja pamoja. Alikuwa rafiki yangu sana. Mimi ndio nijue, siwezi danganya, wacha tu niseme initoke. Mimi ndio nijue kupendana, nimejua Purity. Na tangu aende Nairobi, mimi sijawahi kuwa kwa any relationship. So ile kitu yenye watu wanasema pale kwenye mitandao ati sijui nini nini, ati kwani mapenzi ya primary mpaka sasa hii bado inakuuma? Kwani wewe kwa mfano kama John amepoteza mke wake, mke wake naye akikuja siku moja familia mke wake siku moja ikipoteza mtu, familia ya kina John haiwezi omboleza juu ati mtu ya hiyo alikuwa amekufa. Hapana, mimi nilikuwa napenda Purity na mpaka sasa hata siamini kama ameenda. Rest in peace Purity Wambui.